Kuna malalamisho ambayo imetoka hata hapa Kirinyaga yapo kwamba kitambulisho ikipeanwa, mtu akienda kuchukua kitambulisho inachukua, ukipewa kipalata cha kungojea kitambulisho inachukua zaidi ya miezi 5 ili upate kitambulisho. Na tunajua inaweza kuwa ni hujuma na inaweza kuwa ni mpango wa kunyima wale Gen Z na wale vijana ambao sasa wanafikisha miaka ya kupiga kura na nafasi ya kupiga kura, kwa sababu wanajua hata wakipata hizo vitambulisho wao wanakuja moja kwa moja kwa DCP. Na kwa hivyo ningeuliza wanaopeana, taasisi na nyenzo za kiserikali ambazo zinahusika pakubwa katika kupeana vitambulisho, wahakikishe kwamba vitambulisho, wakati kitambulisho vijana wamekuja kujisalimu, kujisajili wapewe vitambulisho, wameipata kwa muda wa wiki moja na sio zaidi. Na sijui kwa nini serikali huwa inahangaika sana. Wakati wanatutafuta sisi wana DCP, wanajua mpaka mahali tuko kwa simu. Kwa sababu serikali ndio inapeana hati ya kuzaliwa. Serikali ndio inapeana hati ya kifo. Serikali ndio inapeana kitambulisho. Kwa hivyo wanajua tayari ni nani alizaliwa nini na kitambulisho, nani amefikisha miaka kitambulisho. Kule ukienda nchi ambazo zimeendelea, kitambulisho inapata mwenye amefikisha kwake nyumbani. Mtu anaenda tu kwa chief. Sijui kwa nini ute kijana ambao ulimpatia birth certificate alafu aanze kumwambia, "Oh, leta sijui hii, leta hii." Mnajua wenye wako hai na wale watu ambao hawana vitambulisho. Kwa hivyo serikali ningesema kidogo mvute socks, kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia, mpatie vijana vitambulisho ili waweze kujiandikisha katika kura. Hata masomo ambayo tuko nayo mtaala mpya ya CBC, kitambo inaitwa jahazi la mchongoma. Watoto wanaambiwa kwamba kile kitu ambao mwananchi anaweza kufanya kubwa sana ni kuondoa serikali dhalimu kwa mfumo wa kidemokrasia na kupiga kura.
I want to tell the government, they should know, if they are not aware, that every person who is of 18 years of age has a right to a national identification card. That is not a card that someone can print at a cyber cafe. It is not a card they can make at home. It must be issued by the government, and it is their right. It is inalienable because they have the right to participate in the democratic space and in elections. And I want to request every person in Kirinyaga County, both male and female, our young people, if anyone has an issue of an ID, come to any of the four constituency offices, register, leave your details, leave a copy of that waiting card that you have, and we will ensure that you have an ID because it is a matter of your right. If we have to go to the courts to do it, we will do it.
Niko na huzuni kubwa sana nikiwa mkaaji wa hapa Kirinyaga County. Tunajua ile plan hii serikali yetu ya one term wanatupangia. Mdosi wa ID ama director wa IDs alikuwa ametoka hapa kwetu Kirinyaga, anaitwa Wanjau. Juzi wamemtoa kwa ile kiti, wakaweka mwingine wa kutoka na huko kwa kina Kasongo. Na sisi tunajua ile plan mko nayo, lakini tumesema kama chama ya DCP tukiongozwa na Rigathi Gachagua, hatutanyamaza, lazima tutafuata na tusukume zile IDs ambazo mmekataa kupatia vijana wetu, lazima muwapatie, na vijana lazima wajiandikishe kupiga kura mwaka ujao. Na ndio maana anasema wako kadi. Kwa nini rais wetu unaumwa ukisikia vijana wamejipanga kufukuza nyumbani? Sisi lazima tutawasaidia vijana wetu, tutawasukuma na lazima mtapatiana ID zao wajiandikishe kama wapiga kura. Na mwaka ujao sisi tumejipanga kama chama ya DCP, tumekuwa na viongozi wapya hapa Kirinyaga County, kuanzia chairperson mpaka kule chini. Na pia tumekuwa na coordinator ambaye atakuwa akiorganize aspirants wetu wakuwa wakitembea kwa kila nyumba wakiambia watu wetu wakaaji wa Kirinyaga County wajiandikishe kama members wa DCP party. Na hiyo tutafanya, na hii Kirinyaga County sisi ndio tunaongoza kuwa wafuasi wakubwa wa chama cha DCP na mdosi wetu Rigathi.
Tumekuwa na wakati mzuri kutoka asubuhi kujadiliana venye tutaendesha chama yetu ya DCP hapa Kirinyaga. Pia tulikuwa tunakutana na new officials wenye wamechaguliwa leo, wenye wataendesha chama Kirinyaga County. Tumechagua chairman mpaka 20 officials wenye sasa officially tutaenda kuregister wakuwe ndio wanaendesha chama yetu ya DCP hapa Kirinyaga. We have chosen even a new coordinator who is going to help coordinate matters DCP in Kirinyaga County. Senator Murango mwenye ndiye atasimama kiti ya governor kutoka Kirinyaga. Mliona hata last week party leader alikuwa na yeye ndiye candidate wetu wa governor Kirinyaga County. Tuko na women rep aspirant wetu Gacheri, Na tuko na women na senator aspirant wetu Mathenge. Hatujasema tumefunga chama, na tuko na parliamentary aspirants wako 22 from all the constituencies, wako 22 in Kirinyaga, na kuna MCA aspirants wenye walikuwa leo walikuwa 191, na bado tunaendelea kukaribisha wenye wanaingia kwa chama tukijiandaa kwa next year's elections. Chama itafanya nominations. Wote wenye tuko nao wamekubaliana na sisi tutafanya nominations kwa kila ward, kwa kila constituency, mpaka tutague candidates wa chama wenye wataenda kukabiliana na vyama vingine hapa